Days of Manara TV, OMMY DIMPOZ inside the building kuhakikisha kwamba yupo pamoja na vijana wa Manara TV kusherehekea kwa pamoja na kunena machache kuhusiana na hatua ama safari waliofika. OMMY DIMPOZ, karibu sana.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Nafurahia I mean kuwa na vijana wenzangu na kusapoti movement ambayo mmeweza kufikisha siku 100, sio chache, kwa sababu kuna watu wanaanzaga pumzi inaishia njiani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kizuri. Unajua katika maisha swala hakuna jambo muhimu kama kufurahia mafanikio ya ndugu zako, sio?
Watu wangependa kufahamu kutoka kwako OMMY DIMPOZ, ndani ya siku 100 kitu gani hasa ulikuwa unakipenda kutoka Manara TV?
Ubunifu, kwa sababu online TV ziko nyingi, lakini nimetoka kuzungumza pia pale sasa hivi kwenye carpet pale kwamba moja ya vitu ambavyo nimeona ni huo ubunifu wa kuja kwa na watangazaji wa lugha mbalimbali. Nafikiri pia ukongwe wake Manara kwenye tasnia ya habari pia nao umechangia. Na kitu kingine nimegundua pengine ni mfata ushauri. Manake kuna vitu vingine ukiviangalia ni ule ujanja ujanja, unajua hii there is no way hizi ni akili za Haji, itakuwa akili za vijana hizi. Kwa hiyo itakuwa anasikiliza, pengine anafuata ushauri. Nafikiri nyinyi mnajua zaidi kwenye hilo, lakini muhimu zaidi, big up na muendelee na ubunifu.
People they miss new music from you. Tangia uachie album watu wanasema OMMY DIMPOZ kidogo mbona anatuchelewesha burudani. Ongea na mashabiki zako.
Hapa tunavyoongea, I mean, nilikuwa kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye show Rwanda, kwa hiyo nimerudi na tayari kuna kazi nilikuwa nimeshaanza kufanya hata kule Rwanda, lakini na pia mwezi huu karibia wote huu wa sita huu takuwa niko busy sana na mambo ya studio. Kuna kolabo mbili tatu ambazo nataka kuzikamilisha. Kwa hiyo unajua siku hizi tushakuwa tena unafanya mziki, unafanya pia biashara kidogo na nini, lakini sasa hivi sasa kuna mambo ambayo yalikuwa pia yanani keep busy nimeshaweka sawa. Kwa hiyo pia niko tayari hata kiakili. Yaani unajua haitakiwi tena uko studio mara simu imeita uache ufanyaje, yani nipate ile time. Kwa hiyo hii sasa hivi nafikiri it's the right time for me kuhit studio. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza tena kuachia vitu, au sio?
Dimpoz, umekuwa ni mtu ambaye ukiingia site mafichoni unajificha sana, unatengeneza vitu jikoni, una vikuku, ukirudi unaachia hit superb song. Mara hii watarajie kitu kama hicho kutoka kwako kwa mara nyingine?
Yeah, definitely. Unajua ukongwe dawa, na siku hizi mimi mwenyewe nimekaa na wasikiza pia hawa wasanii wapya kina Jay Melody, kina Marioo na nini. Kuna vingi pia tunajifunza kutoka kwao kwa sababu ni wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game, na takuwa na hata kwenye hizi project zangu ni wasanii ambao pia watarajie watakuwepo. Kwa hiyo kwa hapa nyumbani hii new generation tunasema ni watu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo na hiyo ndio unaweza kuendana na kasi. Lakini ukijifanya kwamba mimi hapa mjanja kitambo, hawa wataniambia nini watoto wadogo, mzee utachanika msamba. Kwa hiyo inatakiwa wale mashabiki wanaokupenda tangia zamani kama OMMY DIMPOZ, ambao pia na wenyewe wanasikiliza watoto wa siku hizi, unawachanganyia flavor.
Ndio. Yes.
Bana, inaonekana kabisa pale. Maana sio ingie tena ndo unaweza kusema kama ushakuwa pia wakongwe.
Ndio.
Ukiwepo kwenye game hata 10 years tayari, umeelewa?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo
Burudani ya Young Africans ni kama inakukosha hivi, mashabiki wanasema mbona kama anaondoka huyu Simba, anaondoka kabisa.
kitu nachoweza kusema ni kwamba mimi nimesha declare tangia zamani. Umeelewa kwamba mimi ni shabiki wa Simba. Lakini hiyo hainizuii kusherehekea mafanikio ya Yanga. Tafanyaje? Kwa sababu ndo watu ambao sasa wamebaki wanatuwakilisha. Kwa sisi kama Simba ni kazi yetu ni kujipanga tu.
Wewe kwa upande wako ndio.
Kwa sababu unajipanga mengi, maneno ya aje atakukera huko sijui nini na nini. Lakini wanasema mkubwa aki nini anachutama. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga, Uzuri game iliyopita tuliwanyoosha, haina shida. Hiyo kidogo ilitupa furaha.
Nafasi moja inatokea kumchukua mchezaji kutoka Yanga kumpeleka Simba. Kwa upande wako utampendekeza nani?
Of course Mayele.
Unamkubali?
Of course namkubali kabisa 100%. Mtu atakayekuwa mkubali Mayele huyo mchawi.
Enjoy the day.
Asante.
OMMY DIMPOZ inside the building kuhakikisha kwamba burudani ya 100 days pamoja na kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea leo yuko hapa. My name is Pablo Almas, nyuma ya kamera Mr. Suit Direct Mlindwa, tunang'ata tu.